Hadi. Hey, yani tunagonga utasema ugomvi jamani, ina maana mnatufanya kusudi au?
Kwani wewe nani?
Wewe mimi unijui? Mimi ndo mwenyekiti wako hapa mtaani. Kwanza nimekuja hapa sina muda mchafu wa kukupoteza mdomo kwa sababu nakia wewe mtaa mzima ndio kutajeuri, wewe ndo mwenye nyumba. Eh? Nyumba iliyokuwa na crack, migeti iliyopauka, usopaka rangi nyeusi kaonekana. Sasa nisikize kwa makini bibi wewe. Maana sikia unajifanya una hela sana mtaa. Bibi wewe uonekane kwenye mikutano, uonekane kwenye misiba, uonekane kwenye shughuli. Unaelewa? Sasa wewe si tukuite nani katika mtaa wangu huu au nikuite wewe nani? Au wewe ni ujitambulishe wewe raia gani ambaye wewe hutaki kushirikiana na mikutano wala kwenye shughuli, hela za takataka watu wanagonga mpaka wanachoka hapa. Hela za ulinzi wewe utoi, unajilinda mwenyewe.
Anyway, yani kwanza wewe ni kabila gani?
Unataka ujue kabila yangu, unataka ujue sheria yangu. Kabila yangu itakusaidia nini? Una ila?
Kwa sababu nataka nikupe elimu ambayo itakusaidia kesho na kesho kutwa.
Mimi sijafuata elimu, nakupa elimu wewe ambaye zumbukuku ambaye hujui watu wanaishi vipi mtaani. Eh? Zinapigwa vigodoro hapa uonekane. Wewe kama nani sina kwenye vigodoro? Sare bure huna wewe.
Yaani mimi siwezi kwenda kusoma UDSM. Wazazi wangu wakatumia elimu yao. Ukanikuta niko na weka makalio juu sijui ndo vigodoro. Ukanikuta kwanza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwenyekiti sijui wa kitongoji. Nice to meet you. Nashukuru sana kukufahamu. Mimi naitwa Kaisiki. Nimesoma university. Diploma nimechukua Uganda, baadaye nikaenda Mexico. Anyway, hayo hayahusiani.
Sijaja kuchukua kodi zako za maisha yako. Nimekuja kukufuata kukuuliza wewe ni raia wa aina gani ambaye hutaki kushirikiana na wenzako?
Nini maana ya kuweka geti? Ukishaweka geti maana yake don't interfere au interact with others. Yaani maana yake ni kwamba usiconnect na mtu yoyote, ndiyo maana ya kuweka fence.
Wewe nani usikoneti na watu? Watu wanangapi wana mageti hapa wanashirikiana na watu? Wewe nani kwanza? Kwa geti gani ulikuwa nalo ili? Ngumi moja imedondoka chini. Wewe unajua mageti wewe? Geti mpaka ufungwe na mkono. Watu kuna mageti ukibonyeza yanajislide yenyewe. Yaani wewe uko chumbani unafungua geti, wewe geti mpaka ufungue mkono tunasema geti. Acha jeuri msichana wewe. Eh? Na ukipata na msiba aje odizimu na hiyo nini yako ulosomea. Nisikuone ndio kutaka unapiga mikira ndio kukusaidia watu hapa.
Mimi na magrupu ya chuo UDSM, watu wananichangia na magrupu.
Yuko wapi? Ulipigwa juzi hapa kwa napiga kelele. Wewe mbona haja group ya kusaidia hapa? Ukatoka mbio, afika tuja kuona. Sasa usilete jeuri ya elimu hapa. Elimu haisaidii chochote. Elimu haibebi msiba wala elimu haipeleki kwenye vikao. Msichana mdogo jeuri ovyo.
Huu ni mwenyekiti gani? Mbona wanachagua wenyekiti ambao wana elimu jamani? Au wenye viti wa kujiteua kaburangane? Mimi ni mwenye nimesoma ziko hapa, mnataka kuniataki, lakini hizi mbinu naziona. Anyway, lakini tu hapa kwenye mlango wangu.